Utamwabudu Mungu kama Jobu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata ukiwa na milioni katika banka, bado utapiga magoti, utasema Mungu unastahili. Mungu anatafuta watu kama hao. Haleluya! Na tukaona katika Biblia watu hao wako. Kulikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Waliambia mfalme, hatuna haja ya kukuambia, hatutainamia miungu ya Baali, hatuabudu miungu mingine, sisi ni waabudu halisi. Haleluya! Wakamwambia hata kama Mungu wetu atatuokoa, haleluya, hatutaabudu huyu miungu.
Yes.
That is a true worshiper.
Amen.
Usiabudu Mungu ati kwa sababu amekupatia, ati kwa sababu amekunyima haukuji kanisani.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna watu akiwa na shida hautamuona. Jina la Bwana lipewe sifa. Anatabasamu kwa sababu amepewa. Akiwa nazo, akiona kabati imejaa, ako na budget ya one month, utaona akirukaruka. Huyo si mwabudu halisi. Mwabudu halisi unaabudu Mungu. Haleluya, inakuwa ni tabia yako. Aidha niko na shida, nitakaa kama Paulo alisema, nikiwa nazo nitakaa kama sina, na nikiwa sina nitakaa kama niko nazo.
Amen.
Ngai aretha andũ ta acio, ona wĩ mũrathime no ũretha Ngai, no ũracaria Ngai. Haleluya. No amenya maandĩko maigaga thĩinĩ wa Psalms ati Mungu anaangalia duniani aone kama kuna mtu aliye na akili ambaye anamtafuta. Imagine yule ako na akili, Mungu anaona uko na akili wakati unatafuta Mungu. Haleluya. Wakati unaona hautafuti Mungu, Mungu anaona watu ambaye hana akili, mtu ambaye hana wisdom, mtu ambaye hana hekima. Imagine Mungu anasema hivyo, anasema ninaangalia chini, ninachungulia duniani nione kama kuna mtu ambaye aliye na akili.